Kuna kipindi ambacho tuliona ni kama tetesi, pia Harmonize alikuwa na posti posti, tukaona ni kama anajaribu, anatamani kukusaidia. Labda kuna chochote ambacho aliwahi kufanya?
Unajua kiki ziko nyingi, afu hamna kitu kibaya au kizuri kama cha kuongea kitu au mimi naona kama mitandao inapotesha kusema kweli. Lakini mitandao inapotesha. Harmonize mimi sijawahi kuonana naye. Alikiba sijawahi kuonana naye. Ila wakati ule ilikuwa tu unajua unaweza kufanya kitu fulani cha hasira afu ukajikuta uko sehemu mimi nimempiga mwanamke mpaka nimemuumiza, afu kwa sababu nimekutana na mwanamume, wakati wewe ndio mhangaikaji, itakiwa kitu cha kusema ah bwana bad luck. Wewe endelea na maisha yako. Hivyo vitu tulivyokuwa tunaishi navyo naanza navyo mimi nenda kivyangu mimi mwanamume nitaanza na maisha yangu. Yaani inatakiwa kitu kama hicho kutokana na hasira afu kitu kimetokea ghafla. Inabidi utumie hasira nini. Unakuja kufanya kitu afu unajikuta sehemu sio, afu unajilaumu. Mimi kusema kweli haijatokea hivyo. Haijatokea hivyo, ni pilika tu na watu jinsi wanavyozungumza, na sisi unajua katika kitu kinachotokea kila mtu anakuwa anaongea lake kusema kweli. Sikuwa na wazo hilo hata kidogo.
Unahisi ni kwa nini alikuwa na posti labda vile na anaandika zile caption sometimes hadi kuimba?
Inawezekana alikuwa anataka kunipa support yule dogo anisaidie, au katika mambo yao yakataka kumshusha kiwango fulani katika kifamilia fulani ili awe juu. Na imani labda alikuwa anataka kutumia mbinu za chini kwa sababu yule ni mwalimu wake. Mimi na imani hata katika muziki yake unavyoona mingi anamfuatilia yule bwana. Nyendo zake za shooting nyingi anamfuatilia yule bwana. Kwa sababu yule bwana alienda mpaka kwenye mashindano akamwambia bwana wewe hapa umeshindwa, rudi nyumbani ukalimie korosho. Lakini akaja akafight mpaka yule jamaa sasa hivi wanaona aibu. Umeona? Mimi na imani mbinu jinsi, yani kama utakuta wapiganaji wakati wanataka kuanza kupiganaje, mtu anaanza kumtukana mwenzie nini au akakuambia neno la ajabu ajabu, ukifanya hasira basi anakupiga kiurahisi zaidi. Mimi na imani Nasibu ni mtu mmoja ambaye hana hasira, ni mtu mmoja wa kucheka, kufikiria afanye nini, kitu gani. Naona Chinga Boy alipofanya vile ilikuwa anataka atumie kitu fulani cha kufanya kwamba apite kwa urahisi, bwana afanye hasira, ni kitu gani cha kutumia au wazo gani? Unajua mtu anakucheka akili kitu kidogo tu. Labda anaweza aliamua kama ile itakuwa ni kiurahisi kwake. Lakini haikuwa hivyo, ikawa ndio kama jinsi. Inakaa kama uko katika mashindano fulani hivi.
Sawa mzee Abduli. Haujafikiria kwenda sasa kupanda gari Rolls Royce ya Diamond Platnumz? Ni gari ambayo Tanzania ziko chache.
Mimi naona Tanzania gari ziko chache, ni jeneza peke yake. Jeneza unaweza ukapata watu wengi wakakubeba, na jeneza ukapata watu wachache wasikubebe, na jeneza ukapembwa kwenye gari watu wasikubebe. Ni kitu ambacho nilichobakiza mimi ni hicho tu, kwa sababu mimi hamna kitu ambacho nilikosa kukitumia. Zaidi nilichobakia na ngojea jeneza ni ndio pekee yake kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, au unasema kusema kingine Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho cha mwisho kwangu, sina limbukeni zaidi ya hilo kusema kweli.
Mzee wangu bana. Umeona Bi Sandra pale mama Diamond anafurahia, anaona gari, amepanda kwenye gari. Wewe haujapata shauku kama mlezi?
No, ni vitu vya kawaida, mimi nilivitumia vitu hivyo kabla hawajapata kusema kweli. Kwa sababu ndio maana sasa nimeshatumia vitu vingi zaidi hivyo. Mimi zaidi hapa kungoja jeneza, kupanda gari langu la bure la kubebwa bila la mafuta, tumia nguvu za watu wakipewa chakula cha kupata mafuta cha kunibeba mimi kunipeleka sehemu husika. Hamna kingine zaidi ya hilo.
Basi hata ukapiga picha.
No, sina ushamba huo. Basi tu kama ningeenda hata Sabasaba kuna magari, kuna ma TV, nini, ningepiga picha next ningeuza. Yeah.
Bwana mzee, nashukuru sana kwa time yako.
Bana, mimi namshukuru sana, nakushukuru sana kwa kunitembelea, tuko pamoja, karibu tena. Mimi nitabaki kama Baba Mlezi au nitabaki kama Baba Diamond Platnumz, tuko pamoja. Nashukuru kwa kuja kunifuatilia, kunihoji, nimefurahi sana. Tuko karibu tena. Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa na mzee Abduli ambaye kwa sasa ni baba mlezi wa Diamond Platnumz kwa sababu mambo yalitokea kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS behind the camera, Charles Martin. Tumetisha sana na mzee Abduli hapa. Nafikiri ukitufollow huko utakuwa unapata hizo update ambazo tunakuletea kila siku. Mzee.
Asante. Pesa yetu sisi inaonekana kubwa kwa alinunulia huko nje. Na huko nje inawezekana Kwa hela tu sisi au kwa nje, kwa hela yetu sisi hela ndogo sana. Sisi tunaweza kusema bilioni ngapi umesema? Labda kule unaweza kaambia 50,000 ya kikwao. Aina saba kama mtumba uliotumika, yani kikaja huku kikaonekana kipya. Ni vitu vya kawaida kutokana na thamani ya nchi ambayo unaishi. Kuna euro, kuna hot paper, kuna south paper. Sasa kwa huku sisi tunaona kubwa, kumbe kwa wenzetu huko wanaona kitu ambacho cha kawaida. Hata mwingine tajiri wa kule labda haitaki kile kitu. Akihitaji kabisa anaona kwamba kile kitu kwake hakina thamani. Lakini sisi kwetu kinakuja huku kinakuwa kina thamani. Kila sehemu kinakuwa kuna utamaduni wake na kitu fulani kinachoingia. Labda inawezekana kule vile vitu viko vishatumika tu ndio maana vinatumwa kuja huku. Mimi kwa ufupi tu nampa hongera mtu kwa sababu uelewe kwamba unaweza ukafa unatumia afu ukaviacha vitu wakaja akatumia watu wengine ambao hawajui kuvielewa. Sababu yeye mwenyewe bado yupo anaamua kujienjoy, mwacha ajienjoy kwa sababu anafight mwenyewe, anajituma mwenyewe kwa kutoa zake kikubwa mwenyewe na anamuomba Mwenyezi Mungu anampa. Kwa hiyo akinunua kitu cha aina yote chenye thamani. Mimi nahitaji kwa vitu kama gari. Gari anatumia kwa wakati mwenyewe, kula vyakula vizuri. Ajitumia kwa wakati wake mwenyewe, kuvaa nguo nzuri. Alitumia kwa wakati wake mwenyewe, lakini akiweka nyumba na thamani ya watu wajao, kwa sababu ataviacha tu, ataweza navyoenda kaburini.
Mzee, nataka nipate maoni yako kwa sababu umekuwa ukizungumza pia kwenye mitandao ya kijamii. Haujawahi kuwaza ukafikiria kweli mwanangu ambaye nimemlea sasa, mi sawa ni baba mlezi, kweli anashindwa kununulia angalau hata kabodaboda ka ST?
Unajua inawezekana ukakaa mkaa watu wanne kwa baba au mama watoto, mfano nasema mkaa wote mmechekiwa na baba, kumbe baba kuna mtu mmoja yuko moyoni mwake. Kwa hiyo moyoni mwake ni mama yake. Na naweza tu akanienjoy kama hivyo, dala ile analipoza, lakini umjui mtu kwenye nafsi yake vipi. Ndio maana ukuta mama kula ndinga, baba kula korosho dala. Ndio maisha yalivyo. Unajua imani, na kama utakuwa unakumbuka kuna kuacha na kupata, na vitu unavyohangaikia utaviacha. Na ujui labda unapoenda huko kuna kama kwetu tunavyozungumza kuna parapanda Italia. Kama una uwezo wa kufanya kweli, una imani ya kusema kweli, kweli hata imetokea hivi, mazungumzo yamezungumzwa hivi na mama. Okay, by never ngoja nifanyie hata hichi naye akunjue. Unaweza ukafanya hivyo. Sasa kama unakuwa siwezi nikaja nikakuforce. Sio maisha. Na kitu kishatamkwa litaonekana, huyu mzee bwana. Mimi kama ningekuwa na roho mbaya kufuatilia, mimi nishapata na maakili kibao, kwa sababu mpaka leo natumia nectar ya my name na naifanyia kazi, yuko katika kila kitu. Watu yani nilifuatwa na mawakili sio nchi moja, nchi kibao mpaka kutoka nje. Lakini nimesema kama riziki nitapata, kama sio riziki. Na kwa sababu gani? Leo nipo, kesho sipo, kwa sababu vote ni mapito tunaviacha. Na yule kaamua kutumia ile, mimi na imani kama ataacha hii, kama atatumia nyange. Kwa nyota yangu mimi, sijui God and trust, sijui itakuwa vipi.
Sasa mzee, kwenye nyota nimekutana na comments moja kwenye peji moja ya udaku, wanasema kwamba nyota ya Diamond Platnumz imeshuka. Mzee Abduli, wewe unaonaje?
No. Kazi anafanya kwa bidii, mimi namba big up, natural. Na sio naweza kawa nyota kwangu, na imani kama nyota. Mimi naomba kidogo kama ungekuwa kuna uwezekano angetumia maneno Nyange, alafu angeitia katika Alex power, alafu tuangalie power ingeenda vipi. Lakini kwa sababu jina nimetoa mimi, nimemtoa mimi, kila kitu mimi, Ben Covers. Yaani kila kitu nimeshughulika mimi. Kwa hiyo mimi ndio striker mwenyewe. Kwa hiyo nyota yangu mimi naye imeenda sawa. Sio swali, ndio maana tukaamua kuoa na tunaangalia nyota wakati wa muda na kila kitu. Mimi na imani kila napoenda inavyokuwa inakuwa ngumu kufanya hivyo. Kwa sababu kwanza babake Nyange mwenyewe hajamuona. Ila babake mimi ndo kaniona, mimi ndo nilomlea, mimi kila kitu. Labda inatokana na kama narudia tena kutokana na kipato jinsi ilivyo, na ni vitu vya mapito, watu wanakosa kujielewa. Basi support hata kidogo tu bwana, huyu ndio tumemkosea hivi, tumemfanya hivi, lakini tulikuwa na hivi hata sisi ikasota, lakini alitupa support wakati sisi maskini nini. Kwa nini tusimfanyie hivi naye tumrudishie hata imani yake ya mwanzo ya mwanzo. Sasa imeshindikana, no forcing. Unaweza kuforce vitu vingine ikawa havina maana. Kama magari ni magari nilichezea, lakini sasa hivi muda sio wangu tena ya riski. Unajua hamna kitu kisichokosa mwanzo na mwisho. Ya, kama kutumia nilitumia. Sasa haina haja tena ya kuforce kitu ambacho sisi, lakini mradi kama wenyewe wanajua alikuwa baba mlezi, naye tulikuwa naye katika mambo mengi katika kimaisha.
Katika kuenjoy shida, misiba. Lakini na sisi tumekuwa hivi naye kachoka, naye tukampa support yake. Akiwa na kilio okay, no problem. Kama kina sio sema kana nikapigia magoti itakuwa kwamba napata dhambi. Kama nitachoka zaidi basi niingie kanisani au msikitini nifanye ibada kumwomba Allah ambaye anayenipa roho ambayo akinitoa siipati tena. Anipe afya na imani nizidi kiwalo. Naambiwa kwamba usikate tamaa mpaka siku ya mwisho hata ukiwa mzee. Yeah.
Unahisi akitumia Nyange nyota itapotea, tofauti na jina lako ambalo ni mzee Nasibu Abdul ambalo limempaisha mpaka kufika hapa. Unahisi akibadilisha jina akatumia Nyange nyota yake itapotea?
Mimi na imani atumie Nyange kwanza afu angalie.
Kwa nini unajiamini kiasi hichi?
No. Kila kitu na bahati yake. Unaweza ukaoa mke Mwajuma kile ukaja akawa na Fatuma. Kila mtu anakuja na nyota yake.
Wakati unamchukua Bi Sandra, uliona pia masuala ya nyota kama hayo na wewe uliyafikiria?
Unajua nyota ndio kila kitu. Huwezi ukafanya issue bila nyota. Ukifanya unakurupuka, ndio maana kuna mtu mwingine unakurupuka tu afu msingi unakufa. Sababu unamuona mtu anauza hata kanda mbili pale. Lakini anapata wateja wengi, unaona na mimi nauza kanda mbili msingi unakata. Lakini kumbe hujui mwisho kaambiwa anze na kitu gani. Na hiyo kanda mbili baba wewe ikaanza na msingi mdogo, na ukaanza na msingi mkubwa. Ikawa msingi ukafa. Unajua nyota ndio kila kitu. Ndio maana hata ukienda sehemu nyingine tunaenda kudanganyagwa danganyagwa tunapata imani. Mimi naonaga kikubwa tu ibada, kumwomba Allah mwenyewe. Unaweza ukaamka muda wakati wa usiku peke yako, Mungu akakusikiliza akakusaidia. Ukiwa Mkristo hata Muislamu.
Hapo. Wakati Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zari, watu walisema Diamond Platnumz amepata mashabiki wengi sana kwa sababu nyota yake pamoja na Zari zimeendana. Na wakati yuko na Wema pia kuna story hizo zilizungumzwa. Saizi yuko single, watu wanasema kwamba huenda kwa sababu yuko single ndo maana kama sio yule Diamond ambaye watu wengi walikuwa wanamjua kwamba ule moto wake.
Unajua sisi wa Tanzania hatu talk talk sana. Yeah, true. Unajua Dai kama Dai kwa hajapata watoto au Nasibu kama Nasibu, watu wakasema oh, sio riziki sio nini, alafu kuna wakati sio alitobwaga hapa. Meli ni plan sana ile swala. Kaja kachana na Wema, kaja tema, kaja huku na huku kutembea na mtoto, sijui kwa Hamisa, sijui mtu wa Kenya first time kupata mtoto. Zari, eh? Okay, bwana, sijui nini wakaongea. Akaja kupata tena mtoto, Zari kamzalia tena mwingine. Wakasema mtoto wa pili sio wake bwana, wa babake Zari upendo. Sababu ilitokea picha ya kusema Zari alikuwa kwenye simpuna mtu wake wa mwanzo. Ah, yule alikuwa na mimba. Si unajua sisi Waswahili tunavyosema, lakini sisi tunakujaga kitanda kisa haramu ni familia yetu. Ikaja tena katika sasa, unajua Mswahili kile unavyo fight kitu ambacho wanakisema wewe ukipati, alafu kaja wakakipata, basi watazua lingine. Sisi Waswahili ndio maana hata Wakenya wanasema nyie mnaongea sana kama rais wenu Mwalimu Nyerere. Nyie waongo ongo, za kumbe hamna, sio uongo. Ni vitu ambavyo sisi tushazoea kuongea na kuongea ndio hobi yetu. Na kitu ambacho kama unaamua mtazamo wako kukifanya, alafu ukija ukakifanya kikipanchi, kama utaanza hata na Mwenyezi Mungu akuandikia labda ushone viatu tu, alafu unaweza viatu vile ukajizidi kula nini, ukaja kupata msingi mkubwa, watu wataanza kusema tofauti. Sasa kama na mfano Bakhresa tukamwambia, ah, yule anauza unga bwana. Ah, yule sio anafanya. Yaani sisi hatukosi maneno. Lakini kikubwa mtu anapofanya bidii kusema mchana mimi nisile, nile rakaa moja, nifanye shughuli nini, kumuomba Mungu. Mimi na imani Mungu sisi wote katuweka binadamu. Hebu fikiria kuna misitu, kuna wanyama, ndege, nini, lakini Mungu wote anawapa riziki. Kwa hiyo